Now, maize production has become a dreaded seesaw for the farmers struggling with high production costs and poor prices. Good prices come once in a blue moon, if at all, and as Elvis Kosgei reports, farm inputs have remained a tall order for many farmers, and it often feels like a rare holiday when the government subsidizes the inputs rather, subsidies that are more erratic than the weather patterns.
Maize producers invest heavily in their fields, expecting a handsome return. Often the outcomes are as erratic as weather patterns they depend on today. Poor returns are almost becoming a status quo. The farm routine has, however, remained the same, from leasing land, plowing, buying farm inputs, including seeds and fertilizer, harrowing, weeding, top dressing, harvesting, shelling and storing. The costly routine juxtaposed against distressed market has seen farmers end up a dejected lot.
Sasa kwa mfano yangu kwa eka moja nakuondea sasa na 18,000 na lima na 3,000 kwa eka, napiga harrow na 1500, napanda na 1500, nanunua mbegu na 5,000, naweka top dressing. Maneno ya urea na shene sasa hii inakuwa 3,500. Wakati wa kuweka stake eka moja inakuwa 1500 kuweka stake, na wakati ya kuvuna gunia moja inakuwa shilingi 50 mpaka 70, na kuload inakuanga 30 bob mpaka ukongoe inakuwa shilingi 70.
Kutop dress ni expensive. It's around 3500. Sasa kwa sababu mi sitaweza ya gharama ya kutop dress, huwa siweki mahindi yangu top dressing kwa sababu gharama iko juu. Hata wangetupunguzia ikuwa 1500 top dressing ingekuwa afadhali, na wapunguze tena hii ya kupandia itakuwa afadhali.
Thomas Korkoren, a large-scale farmer from Moiben constituency in the county of Uasin Gishu, he says that despite the high cost of production, the government has not been deliberate in determining favorable prices, the operational costs.
Angalia cost of production, alafu uongezee mkulima ile yake 30% ndio apate kurudi shamba. But otherwise mahali tuko saa hii tunasema very sorry, wakulima hawatetewi na serikali, alafu millers wamechukua uadui kwetu, wana nunua mahindi badala ya kuongeza wanateremsha.
Cost of production Kenya hii iko juu, na tungependelea serikali wafanye juu chini kuona gharama ya uzalishaji italetwa chini kwa njia gani. Moja, naona mambo ya mbolea bado tunaenda juu, na tungependa serikali watafute njia mwafaka ya kuhakikisha subsidy ya fertilizer inawekwa. Jambo lingine ambayo imeleta matatizo kwa cost of production ni farm implements, vile vile iko taxes na inatakiwa iwe duty free, iwe tax free, ndio gharama ikuje chini.
Another farmer, Kibet Arap Too from Soy constituency, decries the unaffordable cost of farm inputs.
Mimi nimetoka Nigeria. Price of fertilizer kwa Agrovet is 5200 na hujabeba, iko pikipiki unalipa 50. So hiyo ni 5250. Na wewe mwenyewe hujajipeleka huko na urudi nyumbani, si eti unaenda na unaenda fertilizer ikienda nyumbani unabaki kwa Agrovet. You must really understand. And you people, it is something that is very clear. Aya roll na gunia saa hii, unaona gunia moja hii ya kuweka mahindi ndani ya kulenga. Wewe unajua kulenga, kuweka ndani mazao ni kulenga. Haya, hiyo gunia ni 52 shillings, my friend. Ukienda kununua 500 bucks ni 26,000 huko chini karibu na Rai factory. Na gunia yenyewe inashinda bei ya 52, hata gorogoro ya mahindi sasa kama ni 1300. Gunia ina, yani mwenye kuweka, yani nani ndio nani atakana kuwa expensive? Mwenye kukuliwa ama mwenye kuweka? Hapana.
Mahindi na mbolea inaleta mambo ya vyakula ya nchi yetu. Utasikia president, hautawahi sikia president akisema mahindi security nini, hata boma ya kila Mkenya. Ikiwa kuna njaa kwako kama mzee, Mama na watoto hauna amani. Kwa hivyo pia tunataka stabilization kwa mambo ya food security katika Jamhuri ya Kenya. Na ni agenda 4. We really demand because it is agenda 4 of the Jubilee government, ambaye president mwenyewe na deputy president waliunganisha serikali ya Kenya na wakasema hiyo ni agenda namba 4 ambayo ni food security.
The farmers say they have tried to dialogue and other diplomatic engagements, like presenting petitions to the National Assembly Committee on Agriculture, but no action has been taken to alleviate their plight.
Kwa hiyo 60 million ungetupatia billions. Na I'm calling you upon Tiren. Wewe, can you just come clean also? Wewe ulikuwa unalilia kiti na wewe umeanza kulialia kidogo, unasema, "Oh, kiti yangu walikunyang'anya wewe their first time in 2013 ukiingia ndani umepewa. Saa hii unasema ati Munya, Munya, kwani Munya patikana? Tulikuwa na fight Kiunjuri na Kiunjuri sasa ako kwa majani, na mimi naona hii kitu ya tumbo, chakula ambayo tunakula. If these people are not going to be serious, if people are not going to be serious, inaonekana iko na laana.
We want the president to intervene. We need his support because we expect him to come out and support farmers and make sure that we are able to be able, that farmers are able to go back to their farms and plant. And the only way that will happen is that for them to get a subsidy on issues of fertilizer, and the subsidy should be go to the rightful person, or rather that is the farmer, and to make sure that they are supported in terms of also agricultural machinery, because we also want to mechanize agriculture.
The decision by the government to end subsidized fertilizer and purchase of maize has left farmers exposed to high cost of production. They are now staring at a bleak future, even as they want the Ministry of Agriculture to move with speed and intervene this matter. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.
This as we continue to hope that a solution is going to be found soon as we continue to strive for food security in the country. Now, the Devolution Empowerment Party, which is led by Meru